Pengine wengine mnaweza kama mnajiuliza Fid Q anatafuta nini hapa, lakini kwa wachache ambao wanafuatilia mambo ya Fid Q, unapokuwa unakutana na neno hip hop unajua kabisa kwamba Fid Q atakuwa anahusika. Kwa hiyo hii ni hip hop asili tumeleta kwenu kuitambulisha rasmi leo. Hip hop asili ipo maalum kwa ajili ya kukuza zile raw talents, yani vipaji vinavyochipukia. Unajua kawaida nyinyi ndugu waandishi huwa mnachanganya vitu viwili, huwa mnachanganya kati ya underground na up and coming. Underground artist, underground ni aina ya mziki, mtu anafanya mziki ambao mara nyingi hausikiki maredioni na kwenye TV uoni. Huu ndio unaitwa underground music. Yaani kukutana naye sehemu anarusha watu kwenye mafestival na kwingineko. Lakini up and coming ndio wale ambao wanachipukia, raw talent. Kwa hiyo hii festival imewamulikia mwanga wale ambao wanachipukia. Na katika hilo tuna mpango wa kuanza tarehe 5 Dodoma, ndio sehemu yetu ya kwanza katika klabu ambayo inaitwa Square, T Square Club. T Square ipo Dodoma pale, inafahamika ni klabu nzuri na ina mahadhi, ina stage, ina lights, ina sound nzuri ambayo inaweza ka host watu vizuri katika kiwango kizuri. Lakini nia haswa ni kufika huko mikoani kwenda kurecruit zile talents na kuzichukua kuzileta Dar es Salaam, kwa sababu main event itafanyika June. Kwa hiyo hizi ni kama pre-activities, yani sehemu zile za shughuli ndogo ndogo za kwenda kuchukua watu. Sijui tumeelewana vizuri kwamba tunasafiri kwenda mikoani kuchukua talents, na tunachoenda kutafuta kule sio tu watu ambao wanajua kuchana, wanaojua kurap. Nope, pia tunaangalia wanaojua kudance, tunaangalia ambao ni wazuri katika masuala ya DJ na vitu kama hivyo. Tumeelewana vizuri. T Square tarehe 5 ndio tumefocus nayo, tarehe 5 ya February, ambapo tunamaanisha wiki ijayo. Sijui tumeelewana vizuri. Kwa hiyo tarehe 5 tunakuwa Dodoma kwa sababu hiyo. Lakini baada ya hapo tutaenda Zanzibar na mikoa mingine mingi. Tutawatangazia mikoa mingine baadaye, lakini mkoa utakaofuatia baada ya Dodoma ni Zanzibar. Hip Hop Asili inakuja, na katika yote na yote labda tu nafikiri nimekava kila eneo, lakini kama kuna sehemu mtakuwa sijaikava na mmepitia hii press release, mnaweza mkaniuliza swali, nitakuwa na majibu yenu yote. Lakini nisiwe mwongeaji sana na watu wengi ambao ningependa kuwatambulisha kwanza, alafu nitarudi kuongea zaidi.